Jambo Squad kutoka Arusha. Miaka miwili iliyopita lilipata ajali ya gari maeneo ambayo wanafunzi wa Lucky Vicent walipopata ajali siku ya Jumamosi iliyopita. 255 imegundua hayo baada ya kupiga story na Chalii wa Jambo Squad, namzungumzia Nigga C kutoka Jambo Squad.
Bana, mimi ninachopenda kusema ni kwamba nawapa pole sana kwanza, na cha pili naomba madereva wote wawe makini, kwa sababu unajua hata njia hiyo hiyo sisi tulipata ajali miaka miwili mitatu hivi imepita. Of course miaka miwili tulipata ajali njia hizo hizo, umeona. Ndio ile ajali kubwa sana tulipata, ikabidi tukajiuguza zaidi ya miezi 7-8 ndio tukapona. Yaani ilikuwa tunaenda kwenye show Babati huko. Wakati tunaenda kwenye show Babati, palikuwa jamaa alikuwa anakimbiza sana gari kiukweli. Ambaye alikuwa anatuendesha ni DJ fulani, ndio DJ Jack alikuwa anatuendesha, umeona? Sasa akakutana na Scania tatu zinaongozana. Yeye akajua ni Scania moja, maana ilikuwa ni usiku kama saa 5 saa 6. Akataka ku overtake Scania ya nyuma. Alipo overtake tu ile Scania ya nyuma, ile Scania ya katikati na yenyewe ikawa ina overtake Scania ya mbele. Kwa alikuwa anaenda anajaa pale nyuma ile gari. Alichokifanya akaenda pembeni ya barabara. Unajua barabara za kule nyingi zipo juu juu, alafu kuna kama vile kamteremko fulani. Yeye akaenda pembeni ya barabara chini. So pembeni ya barabara chini alitakiwa apunguze mwendo na asimame. Kasi ile ile akarudi nao barabarani. Aliporudi barabarani, unajua Noah ni kama box. Ikapigwa na upepo na ile kasi. Noah ilipinduka pinduka, yani ilipinduka pinduka, tukajikuta tuko juu ya miba. Yaani miba ile miba mikubwa sana ambayo iko barabarani. Kuangalia wenzetu tulikuwa nao kwenye gari, karibia watu wote hawako. Ni kwamba wale ambao tulikuwa tumefunga mikanda ndio tulijikuta tupo kwenye gari watu kama watatu. Watu wengine wote tulikuwa watu kama 11, watu wengine wote kama watu 8 walikuwa wamechomoka kwenye vioo, wengine tumewakutakuta msituni kuwatafuta. Umeona kuna manzi mpaka sasa hivi mguu wake ni mfupi, yeye anatembea huku anachechemea kwa sababu alivunjika mguu mara mbili. Of course tuliumia sana. Of course mimi hapa kwa sababu nilikuwa nimefunga mkanda, jeraha langu moja ambalo ninalo ambalo ndo la karibia ndo lafutika kila siku zinapozidi kwenda ni ule mkanda. Unajua mkanda, ukifunga mkanda ule mkanda mimi ulinibana sana, yani ulinibana kiasi kwamba sikuweza kutoka kwenye gari, ulinisaidia na uliniumiza, kwamba karibia wiki mbili tatu nzima nilikuwa siwezi kuhema vizuri, nahema juu juu, umeona. Kwa hiyo nina mraba fulani hivi kwenye upande wangu wa kifua na tumbo ambao ndio unakaribia kuisha, ambao ulikuwa ni mkubwa sana, ambao wa ule mkanda ambao ulikuwa umenibana. Watu wake na Ordinali, Odi akinyoa nywele sasa hivi sasa ndio tunaona kuna ana kovu kubwa sana kwenye kichwa, sura kiasi fulani ilipona. Lady Fire na yeye manzi yule aliumia mdomo, sura, yaani watu wengi sana waliumia. Na jeraha kubwa lilobakia ni kumuona yule binti ambaye mpaka sasa hivi anatembea kwa anachechemea, maana mguu wake ulivunjika mara mbili. Mtu anapenda kutoa pole kwa taifa zima kwa sababu huu msiba umegusa kila mtu. Yaani hakuna chochote ambacho mimi napita watu waache kuongelea, hakuna profile picture za WhatsApp ambazo mimi naangalia uone picha iliyoko tofauti na msiba huu, na hakuna page yoyote ninayoingia au hata watu wazima, yaani watu wote kwa Arusha imekuwa ni gumzo sana. Sijui imekuwa mengine, lakini kwa Arusha imekuwa ni msiba mkubwa sana, na kuna watu ambao pia walihudhuria mochwari pale wamerudi wanalia. Yaani ni kitu ambacho kinasikitisha sana kiukweli.